Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge ambayo inakujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Leo ni siku nyingine, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuamka tukiwa na afya zetu, na tunaamini pia na wewe unayetufuatilia umeamka ukiwa na afya tele. Basi tuendelee kuombeana, lakini pia tuendelee kuwapa pole wale ambao wamefikwa na matatizo, aidha wanaumwa au wamefiwa au wamepoteza jamaa zao kwa namna moja ama nyingine. Mungu aendelee kuwafariji na kuwapa nguvu. Sisi kwa sasa Nitetee Foundation tumejaribu kuanza kupunguza kidogo kuzunguka kwenye nyumba baada ya nyumba, kwa sababu pia tunaweza sisi tukawa tumepata tatizo tukaenda kuambukiza wale wapendwa wetu ambao tunakwenda kuwasaidia. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kuwahudumia wale ambao tayari tunao mikononi, ikiwa ni pamoja na ile familia ya Kalanzi, kwa sababu ilibidi waweze kuondoka kule Kagera waje Mwanza kwa ajili ya matibabu, na kwa sababu imetokea ni fursa ya kupata hivyo vipimo, tumeona tusipishane na huu muda, na ndio maana tukawa tumewaita waje Mwanza kwa ajili ya kuweza kukutana na madaktari. Lakini pia katika watu ambao tulianza kuwahudumia na tuna amana zao ni pamoja na mtoto Sabato, kijana Sabato ambaye yeye yuko kitandani kwa muda mrefu na mama yake amekuwa akihangaika naye pia na bila manufaa, lakini baada ya kukutana na sisi kidogo tabasamu limeanza kurudi, kwa sababu daktari ambaye alikuwa anawadai hela za matibabu tumeanza kupunguza lile deni kidogo kutokana na kile ambacho mnatuchangia. Hatukuweza kwenda kwake, leo niko naye na nimemuita mama ili niweze kuongea naye, na nitaweza kumkabidhi kile ambacho kimefika mikononi mwetu ili aweze kuendelea kumhudumia mtoto, tukiwa tunaendelea kuwaomba nyie muendelee kumsaidia. Kuna bidhaa yetu zile ambazo tunatumia Nifo Miracle Chai, ni nzuri sana kuinua kinga yako ya mwili. Unajua jamani, tunatakiwa tujikinge kwa sababu yawezekana mimi ni mzima au mimi ni mbovu naumwa nikaenda kumwambukiza ambaye nitakwenda kuongea naye. Kinga ni bora kuliko matibabu, na kuwahi kulinda mwili wako ni bora kuliko kuwahi kumeza dawa ukiwa tayari unaumwa. Basi sisi tunajikinga, tunatumia sanitizer ambazo sanitizer pia unazipata kwetu na tunazipata pia sisi kutoka sehemu ambazo ni salama kabisa. Karibu Mama Sabato.
Asante mpendwa wangu.
Habari ya nyumbani? Kwanza nilikuomba uje ukawa kama hutaki kuja, nikaumia, nikasema sasa nifanyeje? Kule kwa Sabato nikija naweza nikamletea maradhi, unajua eh.
Hapana, sikutaka kwamba nisije, isipokuwa Sabato ameshazoea kuwa pamoja na mimi. Unapotoka kidogo anaonekana kana kwamba umemtenga, na mpaka dakika hii asubuhi nimeamua kusitisha watoto wasiende kanisani ili waweze kukaa naye, lakini bado tu niko njiani. Amenipigia simu mara ya kwanza akaniambia, mbona muda umekuwa mrefu sana? Nikamwambia hapana, ninakoenda sijafika. Na baada ya kufika hapa pia akanipigia simu dada yake. Nilivyopokea pia Sabato akaongea akasema, mama, bado hujafika kwa Flora? Nikamwambia yani sasa ndio naingia ndani kwa Flora, naomba univumilie. Lakini nahisi tu Mungu anaweza akajalia, kwa sababu hali alionayo leo kwa siku ya leo sio mbaya kama alivyokuwa juzi, kwa sababu ghafla hali yake ilibadilika, akawa anatapika tapika. Tukachukua vipimo, tulivyochukua vipimo ikaonekana ana typhoid, ana amiba na UTI. Lakini kwa siku ya jana kuamkia leo ametapika mara moja, na asubuhi ya leo pia ametapika kabla sijatoka nyumbani. Lakini
Na hii sio kwamba anatapika kutokana na dawa za hospitali ambazo amebadilisha, si anameza dawa.
alianza kutapika kabla hajapata dozi.
Na daktari anasemaje?
Daktari yeye anayemtibu anasema kwamba hali yake sio mbaya sana, na jinsi ukimwangalia tu hata yeye mwenyewe hali yake sio mbaya, isipokuwa hamu ya kula inakuwa sio nzuri sana kivile kama alivyokuwa kipindi cha nyuma.
Na bado unaendelea kumpa zile bidhaa zetu za hebo au alikataa kabisa kuziendelea kuzitumia?
Yaani baada ya ule unga kuisha, kwa sababu yeye alipendelea ule uji, baada ya ule uji kuisha akaendelea tu kutumia uji wa kawaida, lakini katika ule uji wa kawaida tunachukua yale maje, nani ule unga wa chai tuna mix kwenye huu unga mwingine.
Ile chai eh.
Sasa anapouliza mbona huu uji umekuwa kama mweusi mweusi, tunamwambia tumechanganya kidogo unga wa ulezi, kwa hiyo Anautumia tu kama kawaida.
Kwa hiyo sasa hivi unahitaji unga kwa ajili ya uji. Ule unga wake niliomletea umeisha.
Umeisha.
Na sasa wewe hukunitafuta kutaka kupata mwingine pia Mama Sabato, nilikwambia ukiishiwa uji, ukiishiwa chai, naomba unijulishe. Anyway, hakuna shida, yote hayo ni mipango tu, tutaenda kuyarekebisha. Basi nitakupa uji mwingine uweze kwenda kuendelea kumtengenezea, lakini pia nitakupa na chakula ambacho utaendelea kwenda kumsaidia.
Sawa.
Na pia tunaendelea kuomba na tunamshukuru Mungu mpaka sasa tunaendelea kuomba watu wakusaidie, na tumepata mtu mmoja ambaye amekusaidia kuhusiana na kodi ya nyumba. Kwa hiyo kwa sababu pale ndani mko wengi, na sasa hivi ukiangalia kuna maradhi haya ya kushindwa kupumua, nimonia, na yanaambukizana. Kwa hiyo cha kufanya, msilundikane tena pale ndani. Naomba ukitoka hapa nenda katafute chumba, lipa hata miezi 6 ikiwezekana, ili uweze kusambaa sasa, watoto wako wengine walale huku, wengine walale huku, na pale sasa abaki Sabato peke yake kwenye kile chumba ikiwezekana pamoja na wewe. Hiyo inawezekana mama?
Inawezekana.
Basi naomba nisichukue muda wake mwingi kwa sababu amesema anarudi kwa mwanae Sabato. Naomba tuendelee kumsaidia kwa chochote. Mimi jamani nimeomba sana lakini sijui kwa nini Sabato hapati msaada. Nimeombea watu wengi sana lakini kweli Sabato kupata mchango imekuwa kidogo ni ngumu. Kwa hiyo naomba tusikate tamaa, tumwangalie kama mtoto wetu, tumwangalie kama pia binadamu mwenzetu, Mtanzania mwenzetu ambaye anahitaji msaada wetu. Yule kijana bado ni mdogo, anahitaji kwenda shule, na kama mamake alivyosema kwamba hana uwezo kabisa wa kuendelea kumsaidia mtoto, na sasa anamtegemea daktari ambaye amekuwa akiwa anakuja mara kwa mara kumfanyia matibabu. Basi Mama Sabato, hela hizi hapa. Hapa utatoa hela ya kodi na hiyo hela nyingine itakuwa ni kwa ajili ya matumizi ya mtoto kwa vitu vile vya haraka haraka vinavyohitajika.
Sawa.
Na pia unaomba mshukuru sana daktari, nimeshatamani kukutana naye, lakini kwa wimbi lililoko sasa hivi tumejaribu kidogo kusitisha kuzunguka kwenye nyumba baada ya nyumba kama ambavyo tulikuwa tunafanya. Lakini ninaamini tutamtembelea, tutakutana naye tena, na Mungu akipenda tutaendelea kumuombea. Kwa hiyo hatujakata tamaa kabisa.
Amina.
Lakini pia wewe hakikisha unatumia sanitizer sana wakati wa kumhudumia, usiache kuvaa barakoa kwa sababu umetoka huku mjini sasa hivi, ukifika nyumbani vua nguo, oga, jiweke msafi kwanza ndio uingie kwa mtoto. Sawa mama?
Sawa.
Una lipi la kuambia waliokusaidia mama?
Jambo nililonalo wapendwa wangu wanaonisaidia kuhusu masuala ya kumtibu mwanangu, nilikuwa naomba tu kwamba tatizo hili linaweza likampata kila mmoja. Kwa hiyo mtu anaposikia kwamba fulani anauguza, asichukulie kana kwamba yeye hapo alipo ana uwezo mkubwa wa kutokuugua. Hii hali inaweza ikamkuta kila mmoja. Kwa hiyo kitu nilichokuwa nakiomba, wanaposikia matangazo yoyote kuhusu kwamba Sabato anaumwa, waweze kunisaidia angalau niweze kuokoa roho yake.
Pole sana Mama Sabato. Yule ni mwanao na pia kuna waliougua zaidi yake na wakapona, si ndio? Kwa hiyo wala usimkatie tamaa kabisa. Basi mtazamaji, Mama Sabato ameingiwa uchungu, na huu ni uchungu kutokana na kwamba jinsi ambavyo anauguza na anavyoteseka na mwanae. Kwa hiyo sina la ziada, naomba niendelee kumwacha Sabato mikononi mwenu, muendelee kumsaidia, tuendelee kumuombea na tuendelee kuiombea serikali yetu ya Tanzania, kwa sababu bila rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, tukisema tujifungie ndani wote, kuna ambao watakufa kabisa kabla ya siku zao, wakiwemo watu kama kina Sabato. Tumeambiwa sasa hivi tujifungie, labda imetokea serikali imesema tujifungie ndani na kuna mtu kama Sabato anahitaji msaada, ni nani atakayemsaidia? Kuna mtu mwingine ambaye hana uwezo kabisa, ni nani atakayemsaidia? Kwa hiyo tuombe Mungu sana, tujifukize sana, tuchemshe vinavyowezekana kuchemsha ili tuendelee kulinda afya zetu. Kama wewe unaweza kujisaidia, msaidie na ambaye hana uwezo wa kujisaidia. Na ndio ambacho tunakifanya sisi Nitetee Foundation. Tunakushukuru sana Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa jinsi ambavyo unaendelea kupambana na janga ambalo limeingia nchini kwetu, limeingia duniani kote, ambalo ni janga la corona.
Na sisi umetuondolea hofu, hatuna hofu kupitia wewe ambaye ni kiongozi mkubwa kabisa. Ukisema tusiwe na hofu, na kweli hofu inaondoka. Kwa hiyo tunakushukuru sana, tunaendelea kukuombea na Mwenyezi Mungu akubariki, akulinde wewe pamoja na viongozi wote ambao wako juu yako. Mimi ni Dr. Flora Lauwo, sina la ziada, tuendelee na mengine.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.